Utofauti ni nini hapo? Turudi tena.
Dhamiri ni consciousness Kiingereza.
Sawa.
Dhamiri uliponifafanua umesema ni kudhamiria. Na ukiona dhamiria bado narudi kwenye neno sio consciousness bali intention. Sasa intention ni ukianza kulinyumbulia ni sijui tukieleza Kiswahili gani? To intend to do something, unadhamiria kufanya kitu fulani.
Ni dhumuni, unakuwa na dhumuni.
Ni dhumuni. Sasa conscious sio dhumuni, consciousness sio dhumuni. Ni vile Mungu ambavyo amemuumba mtu naturally.
Hapo tunahitaji kwenda taratibu sana, maana watazamaji wanaweza kuwa wanavurugika kweli kweli.
Vile ambavyo Mungu amekuumba wewe na mimi kwenye kitu kinachoitwa dhamiri, tunafanana wote.
Sawa. Sawa. Sio kwamba dhamiri inaweza ikatokana na mazingira na setup ya culture ya watu, jinsi wanavyoishi kwa mtazamo wao, wakawa na dhamiri inayofanana kwa sababu ya mitazamo yao.
Inawezekana, inawezekana kwa eneo, yani kama tumezaliwa eneo moja, tutafanana dhamiri wote, tutakuwa dhamiri ile ile.
Yeah. Sasa maana yake tafsiri, kumbe dhamiri inafundishika,
Dhamiri inafundishika, nilisema tangu mwanzo, dhamiri inafundishika.
ni kama ni sehemu ya mtindo wa maisha wa watu.
Yes, kulingana na eneo fulani utaona kuna watu fulani
Kwa hiyo maana yake watu ambao wana exercise masuala ya ushoga katika jamii yao wanaweza kuwa na dhamiri wa kuona ni sawa.
wataanza kuiona ni sawa. Yes.
Hiyo ndo tafsiri.
Yes, wanaweza kuona ni sawa kabisa. Kwa nini? Imefundishika kwenda upande huo.
Sasa dhamira,
Dhamira ni nia, yani na dhamiria kufanya 1 2 3.
kumbe dhamira ndio sawa na nia.
Yes.
Kufanywa upya katika nia maana yake ni dhamira zenu zifanywe upya.
And yes.
Kwa hiyo hiyo consciousness ni nia.
Ni consciousness sio ni. Kwani hapa imesemaje? Warumi sura ya 12 mstari wa pili imetajwa nia, ambayo kwenye Kiingereza imetajwa ni think na imetajwa mind.
Okay.
Ila dhamiri imetajwa consciousness. Sio kama naeleweka?
Yani changamoto yangu hapa, dhamira ndiyo nia.
Ndio. Dhamira ndio nia.
Dhamiri,
Dhamiri ni consciousness.
mwanzo kabla ya mada yote ya haya tulikuwa tunazungumzia dhamira au dhamiri.
Dhamiri.
Dhamiri. Unaweza ukaturudisha nyuma kidogo ili niwe nakuuliza vizuri.
Nimesema dhamiri iko ndani ya moyo, Mungu ameitengeneza automatic ndani ya mtu.
Of course, hapo tumeelewa, tuko sawa.
Na dhamiri ina uwezo wa kumtetea mtu na ina uwezo wa kumshtaki mtu.
Ndio. Ndio.
Amefanya kitu ambacho sio sawa sawa, hata kama watu wote wanamwambia ni sawa, dhamiri inaweza kumwambia jambo hili sio sawa sawa au sawa sawa, inaweza kumwambia.
Ndio. Ndio.
Ndio kazi. Lakini pia dhamiri nikasema inaweza kufundishika ikafanya ubaya, inaweza ikafanya mambo mabaya. Nikatoa mfano, mtu anayevuta sigara kwa mara ya kwanza anapoanza kuvuta sigara huwa anashtuka watu wakiwa wanamuona, huwa anavuta kwa kujificha.
Hiyo ni nini?
Dhamiri hiyo ni dhamiri, hiyo sio dhamira.
Dhamiri.
Dhamira ni kuwaza unataka kufanya kitu gani. Hiyo ni unadhamiria nini, unadhamiria kufanya nini mwaka huu.
Kwa hiyo kudhamiria imetoka kwenye dhamira, sio dhamiri.
Yes, yaani maneno mawili tofauti.
Ndio nataka uweke rekodi sawa hapo.
Yeah, maneno mawili tofauti.
Amedhamiria kufanya jambo fulani ni kutoka kwenye neno dhamira, inanyumbuka kwenye dhamira, sio kwenye dhamiri.
Yes. Ndio. Yeah, ni kitu kingine. Dhamiri sio kwenye Kiswahili au kwenye Kiswahili kuna kitenzi na kuna nomino.
Okay.
Kiswahili sijakiweza sana, Kiingereza hasa. Kuna verb ambayo ni kitenzi nadhani kwenye Kiswahili. Alafu kuna noun.
Noun, yeah.
Sasa dhamiri ni noun. Ila dhamira utaona dhamira inaweza kawa ni jina.
Noun maana yake kwa maana ya neno, kwa maana ya ni. Inaweza ikawa ni jina la kitu, mtu, nini, si ndio?
Yes, ambalo yes. Yes.
Neno ambalo lina connect jina la mtu, kitu na vitu vya namna hiyo.
Yes. Sasa utaona haliwezi hilo neno dhamiri limekaa kama lilivyo hivyo hivyo dhamiri. Lakini utaona neno dhamiria, hilo ni verb. Dhamiria ambalo ndio linaweza likapasuliwa pasuliwa mpaka unaweza ukapata kanauni kingine kwa maana ya dhamira. Tuko sawa hapo? Kwa hiyo dhamiria sio dhamiri, mambo mawili tofauti ambayo nimefafanua dhamira. Sasa dhamiri ni consciousness Kiingereza, dhamira au dhamiria ndio kwa maneno mengine ni nia, ambayo Kiingereza inaitwa mind au think, kwa maana kile unachowaza, unawaza kufanya nini.
Intend.
Kwa hiyo yes, Kwa hiyo hiko ndicho Yesu anasema tugeuzwe.
Intention.
Mwanzo ambavyo tulikuwa tunafikiria kabla ya kuokoka, tulikuwa tunafikiria tofauti. Kwa mfano, tulikuwa tunafikiria haiwezekani kuokoka duniani. Tulikuwa tunafikiria haiwezekani kuacha dhambi. Tulikuwa tunafikiria kijana unawezaje kuishi bila kufanya uasherati? Hiyo ni namna ambavyo tulikuwa tunafikiri. Tugeuzwe sasa. Na nikuhakikishie, mara baada ya kuokoka, si kweli kwamba unageuzwa akili pale pale. Hapana.
Ndio.
Kuna kiwango fulani unapewa. Kwanza, jambo la kwanza unachopewa, unapewa uwezo wa kushinda dhambi sekunde hiyo hiyo.
Ndio.
Lakini kuna baadhi ya mawazo bado yanakuwa hajaondoka. Sasa yanaondokaje? Kwa kujazwa neno la Kristo.
Ndio.
Kwa kadiri unavyozidi kutengeneza, ndio ufahamu unabadilishwa, unabadilishwa mpaka unakuwa mtu mwingine kabisa. Vile unavyowaza unaanza kuwaza tofauti.
Ndio.
Mwanzo ulikuwa unawaza vingine, sasa unawaza vingine.
Kwa hiyo hawa watu wanaovaa nguo ambazo zinaonyesha maungo yao ili hali wanajua
Ndio dhamiri zao zinawaambia.
kilichokufa ni nini?
Kinachokufa ni dhamiri.
Dhamiri, sio nia.
Dhamiri wala sio nia, kwa sababu anavaa kimini akiwa na nia nyuma yake.
Okay.
Lazima awe na nia fulani, either watu wanione, either niwavutie watu fulani. Na Biblia inasema katika Waefeso sura ya 4, Waefeso sasa sura ya 4 mstari ule wa 17. Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao. Wana nia katika kila wanachofanya. Kwa wana nia, watu wanione shepu yangu, labda watu waone mguu wangu, hiyo ni nia.
Yeah.
Ila dhamiri ina uwezo wa kwambia unachofanya sio sawa. Dhamiri inawaambia unachofanya sio sawa. Lakini kwa kadiri aidha mahali anaposali anavyoona watu wote wamevaa vile vile, au mchungaji wake anazungumza kwamba haina tatizo, dhamiri hufundishika kwamba kuvaa hivyo sio tatizo. Kwa hiyo inafika hatua akivaa haoni shida tena.
Kwa hiyo ni sawa na kusema Roho Mtakatifu anatumia nia au dhamiri?
Kwanza dhamiri iko kwa mpagani na kwa mtu aliyeokoka, kwa yeyote. Nimesema Mungu.
Roho Mtakatifu anatumia nini sana?
Okay. Roho Mtakatifu mara zote hutumia neno lake. Ni neno.
Sawa, sawa.
Sasa na ndio maana mtu anapokuwa hajafundishwa neno, ni wakati mwingine ni ngumu sana Roho Mtakatifu kumuongoza mtu huyo. Ana uwezo wa kumuongoza kwa kutumia tu huku ndani kwamba kwa sababu ya uchanga, wakati mwingine anatumia uwezo wake, kwa sababu ni mtoto hujui chochote. Ukitaka kufanya jambo fulani unajisikia vibaya. Na kwa Roho Mtakatifu alivyo, ana tabia moja ya ajabu sana ambayo mimi nimejifunza kwake. Roho Mtakatifu akikuongoza ukakubali, maana yake atazidi kutembea na wewe. Ila akikuongoza ukamgomea, akikuongoza tena ukamgomea, inafika hatua ananyamaza kimya, hasemi tena. Kwa hiyo ananyamaza kabisa, uende mwenyewe unavyotaka wewe mwenyewe. Na Biblia inaelezaje? Biblia inasema hivi katika Yohana sura ya 16 mstari wa
Ndugu mtazamaji wa channel yetu pendwa, tumefika kwenye kipande kingine. Nafikiri sasa twende mapumziko kidogo, tutarudi tena.
Amen.
Kama unaweza kuweka summary kwa sekunde 30 Pastor, katika hicho ambacho tumekizungumza sasa.
Jambo nalotaka kulisema, kanisa la leo limeacha injili iliyo sahihi. Wamesahau injili ya Kristo ambayo Paul Derry alileta nchini Tanzania mwaka 1927, na yeye hakubuni, alitoa katika kanisa la kwanza, alitoa katika maandiko. Kanisa la leo limemwacha Mungu, na hivyo limekuwa ni matukano. Kama unataka heshima ile ile irudi kama kanisa la Mungu lilivyoanza Tanzania, turudi katika injili ambayo kanisa la leo limeipuuza, limeisahau.
Amina, asante ndugu mtazamaji na msikilizaji, endelea kujifunza. Tutaendelea na sehemu zingine zinazokuja za mada hii. Ni ndefu na maswali ni mengi, kwa hiyo karibu, tuko pamoja.